Kuna mjadala huko sasa hivi, Mgunda apewe mkataba asipewe mkataba. Kwangu mimi anaweza akapewa mkataba na akafanikiwa, anaweza akapewa mkataba asifanikiwe, na anaweza huyo mwingine ambaye labda wanaweza wakamleta, anaweza yeye akafanikiwa, because football works like that. Kuna vitu ambavyo wewe kama kwenye timu yako unapaswa kuvifanya ili vimgarantii kocha mafanikio. Otherwise kazi yake itakuwa ngumu sana, na hivyo ni vitu ambavyo uongozi wa Simba kama usipovifanya, doesn't matter nani atakuwa kocha, whether ni Mgunda, whether kocha ni mimi, whether watamshusha Mourinho au Pep, kutakuwa na outcome moja tu, na hiyo outcome itakuwa ni kushindwa kutimiza malengo yenu. Kwa hiyo mimi kwa mfano ukiniambia nikutajie baadhi ya madhaifu ambayo nayaona kwa Mgunda, of course I was not impressed na attempts zake za kubadilisha mchezo kwenye mechi ya dabi. I was also not impressed na attempts zake za kubadilisha mchezo dhidi ya Azam, na nitasisitiza kwamba I hope watu wataelewa kauli zangu, kwa sababu mimi am only critiquing katika level ya kimchezo. The same way ambavyo mtu anaweza akaja asikubaliane na maoni yangu akasema mchambuzi wa mchongo huyo ana issues, the same way na mimi natoa maoni kwamba sikufurahishwa na majaribio ya Mgunda kubadilisha mchezo. I felt kwamba angeweza kufanya zaidi ya alivyofanya kubadilisha mchezo. Kwa hivyo maybe with assessment ya kwenye mechi zaidi na zaidi tutaona uwezo wake. Of course ana uwezo wa kawaida kama kocha, kama makocha wengine wa Kitanzania, lakini tunarudi pale pale kwamba it's about nini timu inafanya. Kwa mfano, if you sign good players, kocha sio mtu wa kufanya miujiza. If there were miracles ambazo kocha anaweza kufanya, you cannot tell me kwamba Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ralf Rangnick, Ole Gunnar Solskjaer and now Erik ten Hag, wote hawa ni makocha wabaya. No, wote wamekuwa Man United, wamekuwa na degree fulani za mafanikio, maybe si makubwa sana, lakini kuna shida kubwa fundamentally ambayo iko Man United, ambayo hii shida ni kubwa kuliko udhaifu wowote ambao kocha anao ambao unaweza ukasababisha kile ambacho anaweza kukifanya. Ukienda Man City, ukienda Liverpool, yes, these are good coaches, lakini mimi napenda kuwakumbusha watu kwamba pamoja na ubora wa Pep, there's Haaland, there's KDB, kuna Bernardo Silva, kuna Phil Foden, kuna John Stones. Pep hafanyi miujiza, ana wachezaji wazuri. If you take Pep kwenda Norwich au Bournemouth, akaibadilisha ile Norwich ikabeba ubingwa, tutampigia makofi sana. But if he doesn't do that, tutalimit tu sifa zake kwamba yes, he's a good coach, lakini pia ana bahati ya kuwa kwenye timu ambayo inampa wachezaji wazuri, because kwenye football ya duniani huko tunaona mifano mingi tu ya good players wanakwenda kwenye unbalanced teams, good players wanakuwa hawana motivation. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinategemea energy nyingine beyond coaching. Kwa hiyo tukirudi kwenye dhana ya Simba hapa, look, Simba kama wanakwenda Zamalek pale wanamsajili mtu, wanakwenda Ahly wanamsajili mtu, it doesn't matter what Mgunda can do or cannot do, watakuwa na timu nzuri. Wakienda Sundowns pale bwana, kuna $2 million tupeni Peter Shalulile, wanamshusha hapa. $2 million tupeni Andile Jali midfielder huyu. $2 million tupeni Asavela Mbekile. They have a good team. Hata nikienda kufundisha mimi, sio Mgunda. Kwa hiyo the point I'm trying to make ni kwamba kocha hafanyi miujiza. Yaani kocha hafanyi abracadabra. Kocha sio mganga, ustadh au mahali mtobo wa tobo kwamba akienda pale kuna anaweza akagusa sehemu hivi afu miujiza. Hapana. You need to have a good team. Lazima uwe na mazingira mazuri katika hiyo team, kwa sababu kama Emmanuel nani huyo Augustine Okrah, let's say hajalipwa mshahara miezi mitatu, do you think kuna kitu Mgunda anaweza kufanya cha ajabu kummotivate afunge magoli? Kama Joash Onyango hana furaha kwenye timu, na hii kukosa kwa furaha labda kumetokana let's say na mazungumzo yake ya mwisho na CEO wa timu au mwenyekiti wa timu na hakufurahishwa nayo, there's nothing Mgunda anaweza kufanya kum elevate kiwango chake. Leo hii Yanga Mayele wasipompa mshahara let's say miezi 4, hatakuwa na furaha, maisha yake hatakuwa anaenda vizuri and he'll stop scoring goals, na hakuna kitu ambacho Nabi wala mtu mwingine anaweza kukifanya. The only person ambaye anaweza kubadilisha hiyo situation ni kiongozi wa timu. Mpe mshahara wake yule mchezaji and he'll be motivated. Kwa hivyo Mgunda ni kocha mzuri, mimi naheshimu uwezo wake, lakini pia hatupaswi kumpa sifa ambazo hazistahili kwa sababu he's not done anything outstanding so far. Lakini tusitumie pia hicho kama kigezo cha viongozi kujificha na kutotimiza wajibu wao, just because tuna kocha mzawa hapa ambaye mgongo wake utabeba lawama. Sign timu nzuri kama ambavyo ungesign akiwa kocha anatoka Bulgaria au anatoka Brazil au anatoka South Africa au anatoka wapi, leta match analyst yule yule ambaye ungeweza kumleta, weka mazingira mengi yote yale constant, Mgunda anaweza akabeba hata ubingwa wa Afrika.
Sawa kabisa. Kwa kumalizia, tumalize na kidokezo kimoja hichi. Simba anakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Singida wana majina, lakini wameshapita katika timu kubwa. Unaiona mechi ya aina gani Simba dhidi ya Singida?
Tough match, tough match zaidi kwa Simba kwa sababu huu ni msimu ambao Simba haijapata matokeo kwenye mechi kubwa, na unapozungumza mechi kubwa kwenye domestic football, Singida wanaongeza orodha ya mechi kubwa kuwa mechi ambazo sasa hivi zinafika ngapi? Sita.
Sita.
Kwa sababu katika msimu wako you have two games derbies against Yanga, you have two more derbies against Azam, na of course kuna mechi nyingine zina complications zake, Prisons away, Mbeya City away, lakini hazijawahi kuqualify kuwa mechi kubwa. Lakini Singida, there's Meddie Kagere pale, kuna
Sitambwe.
ni mechi kubwa ambayo Simba hawajafanya vizuri. Hii inakuwa ni mechi ya tatu. Sasa when you've played two games kubwa, na tunaweza tukaongeza hapo hapo pia mechi ya kwenye ngao kwamba hii inakwenda kuwa mechi kubwa ya nne. When you've not won mechi tatu kubwa katika msimu huo huo, you start worrying kwamba hii mechi ya nne inaweza ikawaje. Of course kibahati bahati tunaweza tukapiga yale mahesabu ya bahati kwamba wewe huwezi kuwa na mkosi kila siku.
Ndio.
Unajua wewe unaweza ukawa na mkosi miaka 10, wa 11 utapata bahati tu.
Ni kweli.
Unaweza ukawa na bahati nzuri miaka 10, kuna mkosi utakupata mwaka wa 11. Kwa hivyo maybe Simba tunaweza tukabahatisha kushinda. Lakini I would like to see lineup ambayo imebadilika kutoka kwa kocha. I would also like kuona mbinu tofauti. Pia ningependa kuona mazingira tofauti ambayo hatujayaona kwenye mechi hizi zingine kubwa na ambazo Mgunda amekuwa responsible katika mechi mbili. Kwa mfano kwenye mechi na Azam, I thought kuna baadhi ya wachezaji hawakupaswa, walikuwa waendani na ile mechi labda na ukubwa wake, na kuna wengine hawakupewa ile mechi. I believe itakuwa ni mechi open. So unahitaji wachezaji kama mtu kama Pape Ousmane Sakho, naamini anahitajika katika hiyo mechi. Unahitaji mtu kama I believe ni mechi nzuri kwa mtu kama Peter Banda ambaye ana kipaji, lakini kwa sababu amekuwa hachezi mara kwa mara, kila mara anapokuwa anacheza ni kama anaanza upya. Kwa hiyo zile start and stop zinakuwa nyingi na hazimsaidii. Kwa hivyo I hope kocha ata assess lineup yake vizuri na kujua madhaifu ambayo Singida wanayo. Moja ya madhaifu yao ni kwamba they play too open, hawana watu ambao wanaweza waka tighten game na kuifanya iwe ngumu. So hii ni game ambayo itakuwa na nafasi nyingi sana za kufunga. Kwa hiyo pia kwa sababu ya kujuana, I think siko katika nafasi ya kumshauri kocha, lakini lineup ya ile niliyosuggest mwanzo wakati tunaanza mazungumzo kwamba sometimes unahitaji kumtoa mtu kama Phiri kwenye attention ya mabeki, so unamweka pale Boko as a decoy kwa sababu Wawa anamjua Boko, so he'll mark him. Nani anamjua Boko, so they'll mark him, na attention yao itaondoka kwa watu wengine. Kwa hivyo naamini with a better lineup, better motivation, kwa sababu shida kubwa ambayo tuliiona pia kwenye mechi na Azam, Simba hawakuwa na motivation. Wachezaji walicheza kivivu sana, hawakujitoa kwa 100%. Sijui whether ilikuwa ni hangover ya kilichotokea kwenye mechi ya Yanga. Sometimes wachezaji unajua wanaupa umuhimu mchezo mkubwa, yani unaiona ile work ethic. I did not see that kwenye mechi na Azam, so I need to see that kwenye mechi na Singida. Na naamini whatever lineup pia ambayo kocha ataipanga, kama wachezaji wako motivated na wanacheza kwa kasi na wanacheza kwa nguvu. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Moja kati ya matatizo yangu na kama shabiki wa Simba, sijaiona Simba ikicheza kwa spirit ya juu muda mrefu sana. I would go back miaka 10, 15 iliyopita. Of course tabu ya Simba ni kwamba sometimes wanasajili sana wachezaji kwa kutazama vipaji na sio characters, lakini I believe mtu kama Mgunda anaweza kuwa mtu sahihi wa kumwambia mchezaji Simba ni timu yenye ukubwa wa aina gani, Simba ina mashabiki ambao wanaumia kiasi gani kuhusu timu.
And mchezaji akisikia vitu kama hivi anaweza kuwa motivated. Kwa hivyo I did not see any sort of motivation kwenye mechi na Azam. And sometimes kiukweli tukiwa fair kwa makocha, I hope hili litaeleweka vizuri. Sometimes makocha hawana makosa, unajua. Unaweza ukammotivate mtu afu akawa hataki motivation. Ndio ile methali inayokuja kwamba wewe unaweza ukampeleka punda kunywa maji. Sasa maamuzi ya kuinama pale kunywa maji ni ya kwake, lakini wewe wajibu wako ushatimiza. Maji kwanza umeyaweka yapo na umempeleka mahali ambako yako. Sasa yeye mwenyewe ndo anakataa. Kwa hiyo mimi naweza wewe ukawa mchezaji na kumotivate, Mkude fanya hivi, jitume, wewe ukakataa kujituma, au labda ile siku una matatizo binafsi pia, and this is on the player side kwamba sometimes wachezaji nao ni binadamu. Mchezaji anaweza akawa anauguliwa na mama yake, mchezaji anaweza akawa anauguliwa na mke wake, anauguliwa na shangazi yake, amefiwa na mshikaji wake. So you would understand kwamba anaweza asikupe 100% ya motivation, lakini when you ukiwa unacheza mpira hasa kwenye timu kama Simba, I don't think unapaswa kuruhusu excuse kwamba sijui mama alikuwa anaumwa, sijui, I don't think so. Kama unaweza kuruhusu hizo excuse zingine, labda uje kwenye maisha tunayoishi sisi ambao tunafanya kazi zingine huku ambazo hizo excuse zinaweza zikaruhusiwa kwamba, lakini kama umeamua kucheza mpira na umeamua kucheza kwenye timu kubwa, timu ambayo ina mashabiki, then you have to fight mara zote unapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kama coach, kama wachezaji wanapaswa kukumbushana hilo, and I believe Simba wana nafasi ya kushinda. Failure to do that, watafungwa.
Sawa, kabla sijaweka nukta ya maneno yangu, wakati unatoa mifano hapa, ukatoa mifano ya coach wa Manchester United. Unashabikia Manchester United?
Of course. Mimi ndo rais wa mashabiki wa Man United bara la Afrika.
Bara la Afrika.
Yes.
Kwa wanakufahamu Africa continent yote.
Yani labda makamu wa rais ni Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
Mimi ndo rais.
Ala.
Eh.
Na mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Man U.
Hilo linafahamika. Mimi ni shabiki wa Man United. Mimi sipendi kuficha hisia zangu.
Ndio.
Mimi sio mtu ambaye naficha hisia zangu. Everybody knows. Mimi ni shabiki wa Man United, mimi ni shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa England, mimi ni shabiki wa South Africa, Bafana Bafana.
Ndio. Bafana Bafana.
Na kushabikia hizo timu hakuathiri opinion yangu ninayoitoa. Man United wanapostahili criticism, I give them criticism kwa sababu I'm in a position ya kuijua Man United na yale yanayoendelea kila siku perhaps kuliko mashabiki wengine. Kwa hiyo ya nahisi nimejibu swali lako.
Asante sana.
Shukran na wewe kwa kunipa huu muda, and I hope tutapata muda huu wakati mwingine pia.
Asante sana. Bana, licha ya kuwa mchambuzi, licha ya kuwa shabiki wa Simba, lakini pia ni president wa mashabiki wa Manchester United barani Afrika. Nilikuwa nazungumza na GEOFF Lea kutoka nambari ya bahati 93.7, lakini pia TVE. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tumetoka kukifanyia hapa. Usisahau pia kupakua application yako ya Simba Fans App kupitia Google Play Store. Naitwa Hamis Diara, King of Pemba, Pemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Asteri. Muda na wakati mwingine tutaonana. Bye bye.